أياما معدودات.
Bismillah, wassalatu wassalam ala rasulillah, amma baad. Ndugu Muislamu, funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ni rukn na ni msingi mkubwa wa huu mwezi mtukufu wa Ramadhan na ni msingi mkubwa wa dini hii ya Kiislamu. Kuna mambo 10 ndugu Muislamu tunapasa kuyajua ambayo yanafungamana na kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Jambo la mwanzo ni makusudio na lengo la kufunga. Lengo kubwa la kufunga ndugu Muislamu ni hili sisi kupata uchaji Mungu, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala ameifaradhisha hii saumu ya Ramadhan kwa umma huu wetu wa Kiislamu na umma waliotangulia ili watu waweze kupata takwa, nayo ni mtu kuachana na maovu na kuwa atafanya mambo ya taa na khairat. Jambo la pili ambalo linakupasa wewe Muislamu kujua ni mambo ambayo yanafungamana na nia. Nia ni sharti ya kila amali kuwa ni yenye kukubalika, na katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhan nia ni muhimu, bali tabiitu nia, kulaza nia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ni sharti ya kukubalika katika saum na funga yako. Nayo ni mtu kutia nia usiku wa Ramadhan kuamkia mchana wa kufunga. Nayo maulama wako na njia mbili, imma ni ya kwamba ni mtu atie nia mwanzo wa Ramadhan, nia moja ambayo itakusanya siku zote 30 ama 29 za mwezi mtukufu wa Ramadhan, ama atakuwa ni mwenye kutia nia katika kila siku. Yote ni kauli mbili za wanachuoni. Ndugu Muislamu, nia mahali pake ni moyoni, nayo haipaswi Muislamu kuwa ni mwenye kuitamka. Jambo la tatu ambayo Muislamu anapaswa kujua ambayo yanafungamana na saumu hii ya Ramadhan, nayo ni wakati upi ni wakati wa kufunga. Mtu ibada hii ya kufunga inaanzia mwanzo, ambao mwanzo wake ni baada ya alfajiri ya kweli, ambao ni baada ya adhana ama wakati wa adhana ya alfajiri ya pili mpaka wakati wa magharibi unapozama jua. Na wakati wa mwanzo inapendekezwa mtu kula chakula ambao ni suhur, ambao ni kubeila, unachelewesha mpaka wakati huo, na inapendekezwa kula tende ambao ni neema as-suhur, Mtume kama alivyoisifu. Na mwisho inapendekezwa mtu ama kuiharakisha kufungua, na chakula ambayo inapendekezwa ni mtu akiwa atapata rutab, tende ambazo ni maji maji ale, akiwa atakosa basi ale tende ambayo ni kavu, na akiwa atakosa basi ni maawe ni mwenye kunywa maji. Jambo la nne ambalo Muislamu unapaswa kujua ambayo yanahusiana na kufunga ni mambo magani unajizuia unayafunga katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ndugu Muislamu, unafunga kula, unafunga kunywa, unafunga shahawa zako ambayo kubwa ni jimaa, ambapo Muislamu kuwa hatafanya haya mambo matatu ambayo atakula, atafunga, atakunywa na atafanya jimaa, saumu yake huwa yenye kubatilika na atalazimishwa kafara ikiwa yeye hatakuwa amemwingilia mke wake. Katika mambo mengine yanavunja saumu yako na unalazimishwa yani kujiepusha nayo katika mwezi huu mtukufu Ramadhan ni mtu kuwa wenye kujitoa manii. Jambo lingine ni mtu kuwa hatajitapisha, si kutapika, kujitapisha. Ukiwa utajitapisha saumu yako huwa ni yenye kubatilika na mtu anafajizuie. Nyingine ni kufanyiwa kuumikwa ama hijama, ni mtu kutolewa damu ile chafu mwilini. Haya mambo ambayo nimekutajia ambayo ni kula, kunywa, jimaa, kujitapisha na kuwa utatolewa damu kwa kuumikwa, ikiwa Muislamu atafanya kwa kulazimishwa, kwa kusahau na kwa kutojua, basi saumu yake iko pale. Jambo la tano ambalo unapaswa wewe Muislamu kujua ni nani mwenye kufunga. Ni wajibu wa kila Muislamu aliyebaleghe, mwenye akili, ni mkaazi, hana najasa ambayo ni ya hedhi wala nifasi, yani mwanamke ambaye hana hedhi wala nifasi, hana uwezo, ni wajibu yeye kuwa mwenye kufunga. Ikiwa atakuwa na hali ya hedhi ama nifasi ama si msafiri ama hana akili, basi huwa si lazima kufungwa, na wakati mwingine huwa ni haramu. Jambo la sita ambalo Muislamu anapaswa kujua inahusiana na kufunga ni watu gani wameruhusiwa kuwa wenye kula katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa kwanza ni mgonjwa, maradhi ambayo yanamdhuru, maradhi ambayo yanamzidishia, ama maradhi ambayo yanasababishwa na nini? Na kufunga. Mtu wa pili ni mtu ambaye ni msafiri, pia yeye ameruhusiwa Kula katika mchana wa Ramadhani. Aliyekubaliwa pia ama ameruhusiwa kula ni mtu ambaye ni ajiz ama mtu ambaye ni kabir, mtu ambaye hana uwezo ima kwa ukubwa ama kwa maradhi ambayo haitarajiwi kuwa yenye kupona. Mwingine ambaye ameruhusiwa kula na kunywa katika mchana wa Ramadhani ni mwanamke mwenye mimba. Mwingine ni mwanamke mwenye kunyonyesha ikiwa ataogopea nafsi yake ama agopea nafsi ya watoto wake. Na mwingine ni ikiwa ni mtu ako katika hali ako na kiu sana au ako na njaa sana ambayo inamdhuru ama inaweza mdhuru, ina madhara ndani yake. Mtu kama huyu huwa ameruhusiwa kuwa mwenye kufungua katika mchana wa Ramadhani. Jambo la saba, ndugu Muislamu, ni watu wagani wamepewa ni haramu kwao kuwa ni wenye kufunga katika mchana wa Ramadhani? Hakifunga hana saum na ana madhambi, naye ni mwanamke mwenye hedhi na mwanamke mwenye nifasi, mwanamke mwenye damu ambayo ni ya kila mwezi na mwanamke ambaye ni damu ya kizazi. Hawa ni haramu kufunga na hawapasi kufunga. Jambo la nane, ndugu Muislamu, ambao unapaswa wewe kujua yanafungamana na funga ya Ramadhan ni mambo yepi yanachukizwa Muislamu kufanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, hasatan mchana wake, mchana wa Saum. Mtu akiwa amefungwa yachukizwa yeye kuwa atafanya mubalagha katika istinshaq na madmadha, ambao ni kusukutua na kupitisha maji kwenye pua mpaka sehemu ya juu, basi imekatazwa hilo. Jambo lingine ambalo linachukizwa ni mtu kufanya wisal, kuwa ataunganisha saum, ataunganisha saum ya siku mbili siku tatu pamoja bila kuivunja na futur wala daku futur, basi jambo kama hili limekatazwa na linachukizwa katika Uislamu. Jambo lingine ni mtu kuwa ataonja chakula pasina na haja. Jambo lingine linachukizwa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, ndugu Muislamu, ni ya kwamba ni mtu kuwa atamkaribia mke wake, atambusu, atamfanyia ishra, japokuwa na yeye haezi miliki nafsi yake, ima kwa kumbusu na kadha, haezi miliki nafsi yake, basi jambo hili limekatazwa, kuogopewa ataingia kwa mkubwa kushinda hilo. Jambo la tisa ambalo Muislamu unapaswa kujua kuhusiana na saumu yako ni mambo magani ni mubah, yani ukiyafanya hayana tabu. Jambo la mwanzo ni ya kwamba ikiwa wewe utachelewa, umepata janaba asubuhi ukachelewa kuoga mpaka wakati wa nini wa daku ukapita, kukadhiniwa alfajiri, uweza chelewesha kuoga, pengine kama unangojea wakati wa isfirar ukaoga, ama umepata hedhi kisha ukatwahirika ukala daku kisha kukadhiniwa kabla kuoga, pia ni mubaha ya kwamba wewe kuchelewesha kuoga mpaka yani hata baada ya kupita nini wakati wa daku. Jambo lingine ambalo ni mubah kwako wewe Muislamu kufanya ni mtu kuwatafanya madhmadha na istinshaq. Yani unapotawadha ukifanya madhmadha na istinshaq haina shida, ila ukifanya mubalagha hapo unaingia karaha ambayo tumeitaja katika nukta ya 8. Jambo lingine ambalo ni mubah kwako Muislamu kufanya ni mtu kuoga kwa kujipumbaza, yani kwa kujifurahisha. Umepatwa na jasho, umepata kwenda kujichangamsha, kuoga haina tabu yote katika mwezi mtukufu wa Ramadhan mchana wake. Jambo lingine ni wewe kuonja chakula kwa haja, pengine kuonja chumvi yake kama ni mpishi. Jambo lingine ni ya kwamba mtu kuwa atambusu mke wake, atakuwa anafanya ishara ya kawaida pasina na kumwingilia mke wake. Ikiwa yeye atakuwa na uwezo wa kumiliki nafsi yake, basi ni mambo ambayo ni mubah. Jambo la mwisho ambao ni mubah katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan ni wewe kuwa utaweza nusa manukato ama kunusa udi na bukhur na kupiga mswaki. Haya yote ni mambo ambayo ni mubah. Jambo la 10, ndugu Muislamu, tuwe tumemaliza mambo 10 ambayo Muislamu yanapendekezwa. Hasatan ni hii ni mausim ya khairat, inapendekezwa wewe Muislamu kukithirisha kwa kusoma Qur'an, kwani ni mwezi ambao ulishuka Qur'an. Inapendekezwa kukithirisha katika dhikr, japokuwa kuna mambo mengi ambayo tumeyakosa katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhan, aljulus fil masajid wal-i'tikaf, al-intidharu sala baada sala msikitini, tumeyakosa, lakini bado hii katika hali tuko kuna mambo ambayo yanapendekezwa wewe Muislamu kuwa mwenye kufanya, ambayo ni tilawatul Qur'an na ikthar na dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala, swala ya lail, swali na familia yako pamoja pale nyumbani. Ikiwa hautuwezi swali katika tarawih, tuswali nyumbani pale swala ya usiku, kwani pia ina fadhila kubwa, kwani mwenye kusimama kama tulivyoeleza imana na ihtisaban anasamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Jambo lingine linapendekezwa katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhan, alikthar Bisadaka ama liktharu bisadaka ni mtu kutoa sadaka ima kwa kulisha ama kwa kutoa sadaka katika kufanya nini, kufuturisha watu. Ni mambo ambayo yanapendekezwa katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na ya mwisho ni mudarasatul Quran. Muislamu hawe atakuwa na wirdi yake ya kusoma Quran, ima kwa kufuatilia video ambazo ziko na tafsiri za Qurani, kujisomea tafsiri ya Qurani peke yake, kusoma Qurani tafsiri pamoja na yeye na familia yake. Haya mambo 10 ndio mambo ambayo wewe Muislamu unapaswa kuyajua yanafungamana na funga hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.